Rais wetu, tukiwa hapa Pwani tunajivunia ya kwamba wewe siku ulikuwa unatafuta kura hapa Pwani, ulikuwa na maagano na watu ya Pwani, na umeendelea kwa uongozi wako na ujasiri kuyatimiza yale maagano ambaye ulikubaliana na watu ya Pwani. Agano la kwanza na la maana sana katika watu ya Pwani, rais wetu, uliahidi hawa watu wa Pwani ya kwamba ukiapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, jambo la kwanza kutekeleza ni kuwaregeshea bandari yao ambaye ilikuwa imepotea. Imefanyika, haijafanyika? Ya pili, rais, ulikuwa umeagana na hao watu ya Pwani ya kwamba ukishika ushukani katika serikali yako utaunda wizara ya uchumi samawati, madini na uvuvi, na hiyo ikafanyika na ikapatiwa mtoto wenu huyu Governor Salim Mvurya aendeshe hiyo wizara. Kwa hivyo yale yote rais aliahidi ameendelea kutimiza, na ndio ametuongoza kutembea hapa tukiendelea kutimiza hizo ahadi.